Habari wapendwa, karibu katika YouTube channel yangu, na kama hujasubscribe tunaomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe, ili tunapoposti video unakuwa wa kwanza kuona video zetu. Usisahau kulike video yetu kama utakuwa umependa na kucomment chini kabisa katika comment section. Leo tumekuletea mada mpya sana. Mada hii inahusu jinsi ya kuweza kuongeza size ya mashine yako. Kwa wale ambao wana vibamia jamani, kama mashine yako ni ndogo sana, tumia njia hii, huenda ikaweza kukusaidia kuweza kufanya mashine yako kunenepa vizuri na kuwa kidogo ambayo size ambayo wewe unaitaka. Njia hii ni salama kabisa na haina madhara yoyote, na mtu yeyote yule ambaye anahitaji kutumia njia hii anaweza akajaribu kutumia, huenda ikamsaidia katika kuweza kuongeza na kufanya mashine yake kuwa nzuri na kupendeza kwa kutumia njia yetu asili kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Tafadhali tunaomba kwanza subscribe hapo katika alama nyekundu kwanza, na shika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe. Weka katika sehemu iliyoandikwa all ili kusudi ujifunze kuhusu mambo ya kiume. Karibu sana. Vifaa ambavyo tutavitumia, tutumia mafuta ya Vaseline kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Hakikisha unatumia mafuta ya Vaseline ambayo ndani yake yana vitamin E kama jinsi unaona hapa vitamin E ilivyoandikwa hapa. Baada ya hapo pia tunatakiwa tutumie mafuta ya black seed oil kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Mafuta haya ni mazuri sana kwa ajili ya kuweza kuongeza mashine yako. Na pia tutajika tutumie maji yoyote ambayo ya kawaida au ya uvuguvugu ambayo uko nayo. Baada ya hapo tunahitajika tuwe na kijiko pamoja na uma kwa ajili ya matumizi yetu ya leo katika kuweza kuongeza mashine na kufanya mashine yako kuwa kubwa kiasi na size ambayo unaitaka wewe. Namna ya kutengeneza dawa yako hii hapa unaiona hapa katika video yangu. Tafuta bakuli kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Bakuli yako, hakikisha bakuli yako iwe safi na salama. Baada ya kupata bakuli ambayo iko safi na salama, tafadhali chukua mafuta yako ya Vaseline ambayo yako safi na salama. Pima kiasi kidogo sana cha mafuta yako ya Vaseline. Baada ya kupima kiasi kidogo sana cha mafuta yako ya Vaseline, chukua uma wako na toa mafuta yako. Baada ya kumaliza hapo, chukua mafuta yako ya Habbat Soda kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yako, na upime kijiko kimoja cha mafuta yako haya ya Habbat Soda. Baada ya hapo, weka mafuta yako hayo ya Habbat Soda katika mchanganyiko wako huo, na yatakuwa inafanana kama hivi unavyoona hapa katika video yangu, namna ambavyo yalivyofanana. Baada ya kumaliza hapo, tafadhali koroga vizuri kabisa mchanganyiko wako huo. Sasa mafuta yetu yako tayari kwa ajili ya kutumia. Leo tukaona jinsi mafuta yetu ambavyo yanavyofanana, jinsi ambavyo yalivyokuwa baada ya kuyachanganya na vitu vyetu hivyo. Sasa jinsi ya kutumia mafuta haya, tafadhali. Anatumia mtu gani mafuta haya? Anatumia mtu yoyote yule ambaye anahitaji kuongeza mashine yake, ambaye mtu yoyote ambaye ana vipele kuzunguka ile sehemu, na mtu yoyote yule ambaye anahitaji kuondoa fungus ambazo zinazunguka sehemu ile. Namna ya kutumia mafuta haya, tafadhali chukua mafuta yako kiasi kidogo sana katika mikono yako au vidole vyako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Baada ya kumaliza kuchukua na kuwa umepaka vizuri katika mikono yako, tumia mafuta yako hayo kupaka katika mashine yako kwa kutumia vidole vyako pamoja na mkono wako. Baada ya kumaliza kupaka, utapaka ukiwa una massage kuzunguka mashine yako hiyo kama jinsi ambavyo mimi napaka hapa katika video yangu. Paka kuzunguka mashine yako hiyo, ila epuka sana kupaka katika eneo la mbele kabisa la mashine yako hiyo. Baada ya kumaliza kupaka mafuta yako hayo, unaweza ukakaa nayo pia kwa muda ambao unaotaka wewe, na pia baada ya kumaliza kukaa nayo, uchukua maji yako safi na salama kabisa kwa ajili ya kuweza kuoshea hiyo sehemu yako ambao umepaka mafuta yako hayo. Baada ya kumaliza kuosha kabisa kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, sasa.
Sasa itakuwa dawa yako imekuwa imeingia vizuri katika mashine yako hiyo. Je, unatumia mara ngapi dawa yako hiyo kwa ajili ya kupaka katika mashine yako hiyo? Unaweza ukatumia dawa hii kupaka katika mashine yako hiyo labda mara mbili kwa siku au mara tatu kwa siku, inategemea na wewe muda wako, au pia unaweza ukapaka mara moja kwa siku. Tumia kupaka mafuta haya mara kwa mara, inasaidia sana kuweza kurudisha na kuweza kufanya wewe kupata mashine kubwa na inayovutia. Habbat soda ni dawa nzuri sana ambayo inasaidia sana kutibu kila kitu isipokuwa uzee pamoja na kifo. Tumia Habbat Soda kwa matokeo safi na salama kwa ajili ya mashine yako, na pia kuifanya mashine yako siku zote kuwa na nguvu na pia kuweza kunenepa vizuri na kupendeza vizuri wakati wote, muda wote. Na hivyo ndivyo tunaposema jinsi ya kuongeza mashine yetu ni njia rahisi na salama kabisa. Ila kama utakuwa na matatizo yote ya kiafya, ni vizuri sana kuwasiliana na dokta wako kabla ya kutumia dawa hii ili kuweza kupata ushauri kabla ya kutumia. Please, tunaomba subscribe katika akaunti yetu hii ya Cute Flora kama utakuwa umependa video yetu, na pia usisahau kulike video yetu katika sehemu iliyoandikwa gole dumba, na pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Shika na makengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe, ili ninapopost video utakuwa wa kwanza kabisa kuona video zetu. Jina langu naitwa Cute Flora Experience TV. Tunaona video inakuja. Kwa leo naomba niishie hapa. Bye bye.